Damu inatembea hivi.
Sasa unataka nini?
Unisaidie na grade 7. Nilijua utanisaidia.
Boarding ama
Boarding. De huyu hawezi kaa huko kivumbini. Akae boarding, shule ikifungwa nyumbani direct.
Nani atamlipia?
I see I will pay.
Oh, you would pay? Kweli?
Kidogo kidogo hata wewe unaweza nisaidia. Si unasaidia watu?
Kwa hivyo tusaidiane kulipa.
Tusaidiane.
Wapi wazazi yake? Leta vitu yako ulikuwa unasoma wapi?
Mama alikufa. Sema shule yenye ulikuwa kusoma.
Leta vitu yako hiyo ya shule.
Geta.
Leta huku Kisii. Hebu leta hiyo nini ya vitu yake tuone.
Ziko kwa simu.
Ana una.
Niko nazo kwa simu.
Sasa wewe kwa simu ndio utatembea na wewe kila mahali.
Asi nini siku hizi wazungu walitoa vitu. Walilete.
Uwezi, mbona uwezi kutoa ukuje kama iko na nini?
Sasa ujue Arama mimi sikusoma. Mimi ujue mimi nilifikia class 1. Ni ujuaji tu nilikuwa nao juu. Lakini mimi ni mkubwa wako, mimi niko na 54 years. Kai si unichukue nimweke kwa TikTok.
Unataka TikTok?
Wewe.
Hata mbona unajua maneno ya TikTok na wewe kwenda shule?
Si unajua sasa hapo ndio Mungu alinionekania. Niliomba miaka mingi hata unajua. Arama nisaidie na 100, nisaidie na 50 bob. Mungu amenisaidia napata hata 20 bob, 200.
So uliwacha kuuza watermelon?
Wacha kuuza watermelon, nilikuwa mpaka najiuza.
Lakini
Nikaacha, nikapewa kazi ya county, nawa nikaachana na hiyo, Mungu akanifungulia.
sasa siku hizi ni TikTok tu.
Siku hizi ni TikTok, silali, I don't sleep. Searching.
Kizungu unajuaje Kizungu na ulifika standard 1?
Sinajua kizungu through people.
Eh?
Through people nasema vibaya vibaya, mwenye amesoma kaa una ni correct.
So ongea Kizungu basi, unataka tuende kufanyia nini huyo mtoto? Say in English.
I said in English, I'll try. This son, this boy,
It's not son, you utazaa yeye akuwe son.
no, wait, he can call me a mother, her mother.
Say this boy. No, say this boy is my,
This boy is my sister's son, Is my nephew.
so you say my nephew. Nataka kufundisha Kizungu.
But the father have died. The mother, the short is 50%.
Oh, 50% short.
That's why I bring this boy here to go to Moi Primary Boarding.
Moi primary. Boarding.
When I get small, I'll be pushing, pushing, pushing for the school fees.
Allow you get somebody like me, PI.
I get somebody like you, you push. And then the life goes on.
Very good English.
Yes.
Na unaona hii mama afika standard 1 lakini anaongea Kizungu. Eh? Wewe ongea Kizungu tusikie yako.
Ongea.
Ongea yako.
Wewe ongea yako. Na alifika form 3 na ajui.
So, ulipata nini ngapi? Uje, how are you doing in the school where you were schooling? Ulikuwa na
Let me, do you have password here? Do you have password? Sir, I want to give you the result of the boy. Hey, wacheni kusema mimi sijui Kizungu. Sasa nani ananiwekea password? Ujue ni ofisi lazima ikuwe na password.
Iko na wifi.
Wi-Fi. Inaitwa Wi-Fi ama Wi-Fi? Kana mimi sijui sana, shiko niwekee. Naambia mimi sijaenda shule. Wewe nakujua ulinisaidia sana bwanangu alipokufa. Wewe nakujua. Huwa ananisukumaga nikikusongea ananisukuma hivi tumbo. Huyu.
Anataka kuharibu kazi.
Kazi yangu asukume tumbo ama asukume mgongo. Kazi yake.
Huyu anataka kuharibu kazi huyu.
Huyu namjua, huyu alikuwa jirani yangu. My first boyfriend when I was
Eh?
Ni ukweli.
Haya. Wazazi wasikuwe na wasiwasi. Kama unakuta mtoto yako amepelekwa shule ile hutaki na unataka kubadilisha na hujabadilishiwa, bado unaweza kuja hapa tukusaidie, tukutume kwa hiyo shule uende upate barua ulete, kwa sababu pesa iko ya kutosha. Usikuwe na wasiwasi kukimbia ku apply saa hii.
Hata kama wiki, hata next week bado tutakuwa hapa kupeana pesa. Tumeelewana hivyo? Kama hii mzee, wewe mzee kimbia, enda lete result ya mtoto yote tusikie alikuwa amepata ngapi. Minyoka. Sema, mwingine iko swali? Iko swali?
Mheshimiwa, nilikuwa nauliza aje, mtoto wangu aliitwa Redian na hapa Mbaruku ndiko tulihamia, lakini mimi nakuwa hapa Shaba.
Kelele wewe. Nataka msikie eh? Eh? Anaitwa?
Anaitwa Elizabeth Wangari.
Aliitwa wapi?
Redian iko Mbaruku na niko tulihamia.
Aha. Podi.
Si boarding day.
Unataka shule gani?
Siku ni hiyo nilikuwa nataka aende. Sasa nilikuwa nasema kama hauja nini, hauna nini fomu ya kunini, mtu anafanya aje?
Hapana, kama hujapata ile shule unataka wewe enda tafuta shule. Pesa bado itakuwa.
Nilipata ni hiyo shule, lakini sina nini form ndio.
Iko wapi? Ndio nimesema kama enda chukua barua, enda chukua barua ukuje utapata fomu bwana.
Oh.
Pesa iko ya kutosha.
Sawa.
Tuliweka pesa ya kutosha, wewe enda tafuta barua ukuja hapa. Hao wako hapa wote ni wale wameridhika na ile mashule mnataka, si ndio? So sisi hao ndio tutasort.
Mi bado wangu wameitwa mbali,
Sema bwana. Mbali wapi?
hata hiyo shule ijulikani, iko hapa kwa message. Na nataka kubadilisha ende Mwariki juu alikuwa anasoma hapo Mwariki Primary.
Unataka shule gani? Si ndio nasema Mwariki tutakubadilishia. Wewe usikuwa hapa, wewe enda Mwariki ubadilishe. Ukiona inakuwa shida kuja hapa nitakubadilishia.
Niende kwanza nibadilishe.
Ulete. Enda badilisha mashule mleta hapa. Ile ukiona unapata shida ya kupata wewe kuja hapa, mimi nitaambiwa upewe barua.
Asante. Lakini basi usiniwache.
Hapana, pesa iko pesa ya kutosha.
Asante mheshimiwa.
Unajua mimi naona wazazi wana iko pesa ya kutosha tuliweka, haina shida. Sema mzee.
Mheshimiwa, mimi nakwambia tunakusumbua na maswali. Sisi kama wazazi tulikuwa kama mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini hayo majibu umetupea leo, tungekuwa tumefanya mapema ndio watoto wetu waende shule. Anyway, because sisi wote hilo nawaona hapa hivi, by the way, hatuna kakitu. Watoto wetu kuna wengine ambapo wako high school, umetupea ile pesa, umetupea tena hii. Sasa tulikuwa tunashindwa wataenda aje shule, lakini sasa kufikia sasa yenye umetuhakikishia mheshimiwa.
Hapana, hii yote mimi nitapeana. First admission yote ile 22 imeandikwa hapo, wewe utapata 22.
Amen.
Na nimesema kulingana na vile mimi nakuangalia, kama wewe unajiweza tutakupea kidogo, lakini wala hawajiwezi lazima tuwapee pesa yote. So I think hapo ndio tutawaje. Iko swali lingine?
Mheshimiwa, tulijaza fomu nyuma kabisa, tulijaza nyuma, tunaweza kuwa tutapata.
Nilipana condition ya kujaza nyuma. Lazima iko process bwana, wewe utaongoja. Kama ulijaza nyuma, wewe ngoja utapata pesa nyuma, si ni kweli? Hata nilifanyia nyinyi favor. So usianze kuuliza hapa nianze kusema hakuna pesa. Wewe na nyamaza bwana. Usianze kuambia watu iko home ilijazwa nyuma. Sema, iko mwingine? Hakuna. Kwa hivyo tuende juu. Mimi nataka tuende bila kukimbia. Unajua nyinyi najua mnapenda kukimbia, kukimbilia.
Mimi niko na swali.
Nataka tuende pole pole tu.
Niko na swali.
Swali. Huyu ni mfupi, nani atashika yeye akuje juu watu wamuone? Sema. Sitaki watu waanze kukimbia. Mimi ndio natangulia kwenda, si nyinyi.
Mimi kura napigia hapa.
Unaona vile unafanya huyu hata anaanza kurudisha.
Kura napigia hapa na kazi nafanyia hapa Njoro. Sasa ukiniambia chief na mimi nafanya hapa kazi na ninaenda Njoro juu watoto wako.
Nini hiyo?
Hapa hivi napigia kura.
Hakuna shida.
Na unasema chief akuje, yani wakati wenye tunakuja kuchukua.
Sijaita yeye, nilisema tu.
Unajua unaweza ita na labda niambie sijulikani, lakini kura mimi napigia hapa.
Hapana. Sijasema hiyo.
Sawa sawa.
Nimesema ile watu wanakuja kutudanganya hapo, unaona ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao.
Hapana, si weka ID yangu uone.
Inaonekana hapo, lakini wakati ya kura mkujange kupiga.
Mimi kura napigia hapa.
Na wacha hiyo.
Hata nimezaliwa hapa.
Hiyo tutakuja kuweka going forward, lazima tuweke hiyo. Kwa sababu tunataka ile watu wanapiga kura hapa ndio unajua shida mingi, wacha niwaambie ya Kenya ile inafanyika. Unakuta we elect wrong leaders because watu waendangi kupiga kura. Unachukua hiyo?
Mimi sijawahi kosa kupiga kura.
Na hatutaki, hata mimi nataka watu wanipigie kura wanitoe kama sijafanya kazi. Na kama nimefanya kazi nataka nipigiwe kura niende.